Bado tuendelee na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, kama kawaida sasa hivi ni time ya story ya town, na leo tunaanza na Mrisho Mpoto. Tunagusa mpaka kwenye mziki wa asili leo.
Churaro of course, Mrisho Mpoto anasema yeye ni shabiki namba moja wa Afande Sele na msupport kinoma, ila kwenye hili anahitaji maelezo.
Oh yeah.
Of course ni baada ya post ya Afande Sele akimtuhumu Kanumba kwamba alitumia umaarufu wake, pesa zake, umri wake kumrubuni Lulu akiwa na umri mdogo. Mrisho Mpoto amepitia maelezo ya Afande Sele, hajaridhishwa nayo, pamoja na kwamba yeye ni shabiki na ni mfuasi na anamkubali Afande Sele, akamwambia brother, naomba ufunguke zaidi.
Kuna tofauti kati ya mshabiki na mfuasi. Mfuasi anayemfuata mtu, mtu yule akikosea wanakuwa wamekosea wote. Lakini mshabiki ni yule ambaye anamfuata mtu lakini akikosea anabadilika. Kwa mfano watu wengi wanabadilika baada ya kuona wasanii ambao wanawashabikia wamekengeuka, wanabadilika. Lakini ukiona msanii ambaye unamshabikia amekosea, ukaona mmekosea au mjadili wote, tunasema yule mfuasi. Hiyo ndo maana tofauti ya mfuasi na mshabiki. Mimi ni mfuasi wa Afande Sele. Mimi ni mfuasi wa Professor J. Toka naingia kwenye hii fani ni watu ambao nawaheshimu sana, ni watu ambao mimi nawafuata. Mimi ni mfuasi wao no matter what. Lakini kwa Afande Sele nilikuwa nataka kujua context ya content. Kuna context na content. Maana ya maana. Maana ya kawaida ya maandishi aliyoandika imeeleweka. Lakini yale maandishi yanamaanisha nini? Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kujua. Kwa hiyo mimi kama mfuasi wake, mimi kama mtu ambaye namheshimu sana, nilitaka kujua maana ya maana ya maandishi yake. Kwa hiyo nilichofanya pale ni kutaka kumuuliza kabla sijataka kuongea hisia zangu kuhusiana na alichoandika. Kwa sababu sheria za nchi zinatuambia haturuhusiwi kujadili jambo likishafika mahakamani. Lakini sheria za dini pia, taratibu za dini zinatuambia haturuhusu kumlaumu mtu ambaye ameshahukumiwa. Umeiona hiyo? Kwamba kesi ikiwa mahakamani haturuhusiwi kujadili wala kuizungumzia. Lakini hukumu inapotolewa, na hasa inapokuwa katika negative, mtu labda anafungwa au anapata hukumu nyingine, haturuhusiwi kiimani. Sasa sio kisheria, kiimani ni vigumu kumlaumu mtu ambaye ameshahukumiwa. Lakini dunia ina mambo mawili tu, ina aidha ndio au hapana. Aidha umepatia au umekosea. Kwa hiyo inawezekana Mungu anatumia watu wenye karama, watu wenye vipawa, wasanii, ili kutaka kuifundisha dunia, ili watu wajifunze kupitia watu. Kwa sababu hilo jambo ambalo lingetokea kama lina mipango ya Mungu lingeweza kumtokea hata kama Lulu angekuwa na miaka 40, hata kama angekuwa amefika mzee, kama ilikuwa imeandikwa, imepangwa kwamba kile ambacho kimetokea kije kutokea, kingekuja kutokea kwa sababu ni mipango ya Mungu. Imetokea akiwa mdogo, imetokea nani, lakini imani inatukataza kumlaumu kwa sababu ameshahukumiwa. Jela sio kuzuri, hakuna mtu anapenda kuzuri. Lakini tunaporudi kwenye upande wa marehemu Kanumba, yule ni marehemu. Mtu pekee anayeweza kutoa hukumu kusema amepata au amekosea, alifanya vizuri, amefanya vibaya, baada ya kufa ni Mungu. Lakini mwalimu wangu, mfuasi wake mimi, Mrisho Mpoto, amesema kwamba alikuwa Sinza.
Afande.
Afande alikuwa Sinza muda ule, na ametumia maneno makali sana kwa watu ambao walikwenda kujitokeza kwenye mazishi yale, na baadaye anasema kwamba hakutokea kabisa, na leo amekuja kutuambia kwa nini hakutokea. Kwa hiyo nilikuwa nataka, na ameweka hoja za kuhusiana na kama mzazi, ameweka hoja kuhusiana na mtoto wa kike, ameweka hoja, lakini nilitaka kujua amewezaje kuandika waraka ule kwa mtu ambaye hayupo tena duniani.